Nashukuru. Kwanza kabisa wanahabari, mi niseme kwamba ni heshima kubwa sana kwa kijana mdogo kama mimi ambaye kijana ambaye nimetoka katika familia ambayo ni ya kuungaunga kwa namna moja au nyingine, kijana ambaye serikali ya Tanzania ilifanya jitihada kubwa sana kwa ajili ya kunisomesha kwa ajili tangia mwaka wa kwanza wa sekondari nilikuwa sina uwezo wa kulipia shilingi 35,000 kwa ajili ya ada nikiwa nasoma pale katika shule ya Iyunga Technical Secondary School ambayo iko pale mjini Mbeya. Kwa majina naitwa Simon Mnkondya. Mimi ni mkurugenzi lakini pia ni mwanzilishi wa kampuni ya Vanilla International Limited. Lakini pia nina kofia nyingine ambayo kwa namna moja au nyingine ni kofia kubwa. Mimi ni mvumbuzi. Ni mvumbuzi wa kijiji ambacho ni kijiji pekee kwa dunia nzima, ambacho ni kijiji ambacho kinakusanya watu kutoka Tanzania nzima, lakini pia kinakaribisha watu ambao watapitia TIC ili waweze kuwekeza katika kijiji kimoja tu dunia nzima ambacho kinaitwa kijiji cha Vanilla au Vanilla Village. Kampuni yetu ya Vanilla International Limited ni kampuni ambayo imesajiliwa na BRELA. Ni kampuni ambayo ina leseni ya kuoperate kazi zake, lakini pia kama haitoshi ni kampuni ambayo inafanya kazi na Watanzania kwa 100%. Lakini kikubwa ambacho wengi wameweza kufurahia kuhusu kampuni yetu ni kwamba yenyewe imependelea watoto wa kike wale ambao wamejifungua watoto majumbani na wakatelekezwa na wababa, wameweza kuwa ndio asilimia takriban 60 ndio wafanyakazi wa kampuni yetu. Kwa nini kampuni yetu iliona iweke wadada wale ambao wamejifungua watoto majumbani na wakatelekezwa kuwa ndio wafanyakazi wakubwa wa kampuni yetu wa mashambani wa utengenezaji wa miundo mbalimbali ya kisasa ya kilimo cha vanila? Ni kwa sababu iligundulika kwamba watoto wa kike wakiwa bado hawana watoto huwa mara nyingi wanakuwa uvumilivu sio mkubwa kama yule mtoto wa kike ambaye tayari ana mtoto na akaweza kuhaso au akaweza kupambana na kwa ajili ya kulea mtoto, akaweza kujua ugumu wa maisha. Sisi kama kampuni tulifanya utafiti mbalimbali ambao ulionyesha kwamba wasichana au wadada wakiwa wamejifungua watoto na waume zao wakawa wamewakimbia au wanaume zao wamewakimbia, wanakuwa na uvumilivu mkubwa sana pale unapompatia kazi ya kufanya. Nirudi kwenye mada yetu moja kwa moja na ambayo imetufanya tuwe hapa, ni kwamba nahitaji kama kampuni tuweze kuwajulisha na kuwaeleza Watanzania swala zima au fursa ambayo ni fursa ambayo ni adhimu, lakini pia fursa ambayo inahitajika dunia nzima, inahitajika mikoa yote, wilaya zote, lakini pia na vijiji vyote vya Tanzania, fursa ya kiuchumi. Fursa hii ya uchumi ambayo nimependa niwashirikishe nyinyi leo wanahabari, ili muweze kufikisha kwa wananchi wa Tanzania, lakini pia na dunia nzima. Dunia nzima nikiongelea wale ambao wanaweza kuwa na interest Ya kuwekeza kwenye zao la vanila na lakini kwa kupitia TIC au kupitia kwa kukidhi sheria za nchi za uwekezaji. Ni kilimo, nataka nihamasishe kilimo cha vanila. Ni introduce kiurasmi kabisa kama kampuni kuhusu kilimo cha vanila Tanzania. Kwanza kabisa kilimo cha vanila ni kilimo ambacho kinakuwa categorized kwenye kilimo biashara. Na kilimo biashara ni aina ya biashara ambayo inahusisha kilimo, lakini aina hii ya biashara huwa inakuwa na principle mbili. Kwanza kabisa inakuwa ni principle ya kuanza sokoni. Kilimo biashara, mtu ukitaka kufanya kilimo biashara unaanza sokoni, then principle ya pili unaenda shambani. Kampuni ya Vanilla International Limited haijakurupuka kufanya kampeni ya kilimo cha vanila nchini Tanzania, la hasha. Mimi kama mkurugenzi wa kampuni, miaka 3 iliyopita katika moja ya vyombo vya habari vikubwa hapa nchini, alikwenda balozi wa Tanzania ambayo yuko nchini Komoro ambaye alikuwa anaitwa Mheshimiwa Sylvester Mabumba, ambao sasa hivi amebadilishwa na amembadili ambaye inaitwa Mheshimiwa Silimbi. Ni kwamba akiwa katika hicho chombo cha habari aliweza kutanabaisha kwamba vanila ni zao ghali sana duniani, lakini hakusema kwamba ni zao la kwanza kwa ughali duniani. Alitaja bei ya vanila kuwa ni euro 600. Sasa baada ya kutaja ile, sisi kama vijana ambao ni wasomi, ambao tuna akili za kutosha, baada ya kusomeshwa na serikali ya Tanzania, lakini pia baada ya kusomeshwa na wakulima, wafugaji, wavuvi na Watanzania wote kwa ujumla, tuliona kwamba inafaa hiyo fursa iweze kufukuziwa. Na good enough kama sehemu ya serikali kwa balozi kuweza kuhamasisha kwamba watu wachangamkie kilimo cha vanila. Sisi tuliona kwamba sisi tunafaa kuwa wachangamfu na kuweza kubeba hicho kilimo cha vanila kama koti sehemu ya baridi, au kama inavyokuwa mahali kuna joto kali sana, mtu anabeba koti mkononi na anaanza kutembea nalo. Sisi pia tulivyoona hiyo fursa ya vanila, tuliamua kuibeba na kuanza kutembea nayo. Wenzetu vijana wa siku hizi au vijana wenzangu wanasema kwamba ukiona fursa unapita nayo. Mi kama mkurugenzi wa kampuni, baada ya kuona hiyo fursa nilisema kwamba hii fursa lazima nipite nayo, nikishaona kwamba inawezekana kufanyika. Nilichokifanya, nilichukua pasipoti yangu hii ambayo naiona, nikaenda kwenye ubalozi wa Komoro ambao huko hapa Dar es Salaam. Nilivyoenda pale nikaomba visa. Baada ya hapo nikaenda katika nchi ya Komoro. Kwenda kule Komoro, nilipofika Komoro nilikuta kuna visiwa vingi, lakini vile visiwa kuna fursa ambazo kiasi kwamba ukienda lele mama au ukienda akili yako haijatulia vizuri, unaweza ukaamua kugaili usifanye fursa yoyote. Kwa maana nilikuta kila ninachogusa ni fursa.
Kila ninachogusa nilikuta ni fursa. Nikaona kwamba nisitafute fursa au nisishikilie fursa ambayo itaninufaisha mimi kama mimi peke yangu au itanufaisha familia yangu peke yangu. Niliamua kuchagua fursa ambayo hiyo fursa nitaweza kuwashirikisha Watanzania wote. Na hiyo fursa niliangalia kwamba Watanzania wengi wanapenda kitu gani. Nikagundua kwamba Watanzania wengi wanapenda fursa za kilimo, na takribani 80% ya Watanzania ni Watanzania ambao wamejiajiri kwenye kilimo. Nikasema hii fursa napita nayo, manake naikamata. Na kuna baadhi ya kampeni kipindi hicho zilikuwa baadhi ya watu ambao naweza nawapa credit ni walikuwa na fursa ambazo zilikuwa nasema kampeni za kamata fursa, kamata fursa, kitu kama hicho. Kwa hiyo zile kampeni huwa zinakuwa kwa maana ya kwamba watu waweze kusikiliza na pia waweze kufanyia kazi. Niliona kwamba fursa ya kilimo ndio fursa pekee ambayo Watanzania wengi wanaweza kafaidika, Watanzania ambao ni wakulima tayari, Watanzania ambao ni wafanyabiashara, Watanzania ambao ni wavuvi, Watanzania ambao wako ambao ni viongozi wa serikali, ambao ni wanasiasa, wale ambao kwenye dini na taasisi mbalimbali. Niliona kwamba wanaweza kafaidika vilivyo endapo nitaenda kutumia kichwa changu ambacho kina akili ya kutosha kuweza kuexplore fursa ambayo nimepata pale Komoro. Na fursa ambayo nilipata pale Komoro ni fursa ya zao la vanila. Nilikwenda sehemu inaitwa Fumboni pale Komoro, nikaenda Nyembeni pale Komoro, nikaenda Waladu ambayo manake ni wala tu, yani wala ya pili, lakini pia nikaenda Vorovoro, nikaenda pia na maeneo mengine ya nchi ya Komoro. Nilikuta kwamba kuna mazao mawili ambayo pale Komoro yametaradani. Nilikuta kuna zao ambalo linaitwa vanila, lakini pia kuna zao ambalo linaitwa ylang-ylang. Nilikuta zao la vanila ni zao ambalo wenzetu wanalifananisha na dhahabu. Kwa maana pale Komoro wanakomoro wao dhahabu wanachukulia kwamba ndio madini ghali sana duniani, na wao mtu akiwa na nyumba, nyumba haithaminishwi sana, ila mtu akiwa na madini huyu ndio ambaye anaonekana kwamba ana thamani. Na njia kubwa ya kutunza mali pale Komoro, wengi wanatumia njia ya kutunza dhahabu. Nilikuta kwamba zao la vanila na au matunda ya vanila wanafananisha na dhahabu. Hapa kwetu tungefananisha vanila na tanzanite au tungefananisha vanila na almasi ambayo inaitwa Black Diamond. Wao nilikuta wananunua vanila kwa wastani wa bei ambayo ukichenji kwa fedha ya Kitanzania ilikuwa ni shilingi 1,400,000, ambapo naongelea ni kilo moja. Hiyo 1,400,000 nilijaribu kuikonveti au kuibadilisha iweze kuwa katika mazao ya mahindi kwa hapa kwetu Tanzania. Nilikuta kwamba Tanzania gunia kipindi hicho ilikuwa inauzwa shilingi 30,000, na nikawa nimejaribu kugawanya 1,400 gawanya kwa 30, nilikuta ni takribani magunia 45 ya mahindi. Sasa kwamba kama kuna zao ambalo kilo moja ya hilo zao ni sawa na magunia 45 ya mahindi, Kwa nini hili zao lisilimwe? Kwa nini hili zao lipate kikingamizi cha aina yoyote lisilimwe nchini Tanzania? Nilikuta maeneo mengi ya Tanzania yanafaa kwa kilimo cha vanila. Nilikwenda Moshi, nilikwenda Kagera, nilikwenda Tukuyu kule Mbeya, nikaenda kule Mbozi ambao ni nyumbani kwetu, nikaenda maeneo mbalimbali. Nilikuta vanila inafaa sana kwa kulimwa wa ardhi kulingana na population ya watu katika hayo maeneo na njia mbalimbali ambazo wanatumia watu kuhodhi ardhi. Nilikuta uwezekano wa kupata ardhi kubwa katika hayo maeneo ni mdogo. Nikaweza kwenda katika eneo la mkoa wa Njombe. Nilipofika pale Njombe nilikuta kuna vitendea kazi vingi sana, lakini pia nilikuta kuna ardhi ya kutosha sana, lakini pia nilikuta maeneo mengi ya ardhi hayana migogoro, especially katika maeneo ya vijijini ambako kunakuwa na maeneo makubwa na hakuna majirani wengi. Nilichokifanya ni kuweza kutafuta eneo ambalo linaweza likafaa kwa kilimo cha vanila, lakini kikubwa ambacho tuliangalia kama kampuni ya kitaalamu ni upatikanaji wa ardhi. Kwa maana mtaalamu mzuri wa kilimo ni yule ambaye anatafuta sehemu ambayo haina rutuba au sehemu ambayo haifai kwa hicho kilimo, alafu akaweza kulima na akaweza kufanikiwa katika hilo eneo. Ujue mtaalamu wa kilimo mzuri naweza kufananisha na daktari mzuri ambaye yeye ni daktari wa kina mama, lakini yeye akawa na dili na akina mama wale ambao wanakuwa na complication au na matatizo mbalimbali ya uzazi. Tulichukulia kwamba mtaalamu mzuri ambaye yuko pale Israeli anatafuta sehemu ambayo ina mawe mawe milimani. Hapo mahali ndo ambapo anatengeneza mazingira ili kusudi mimea iweze kukua hapo. Ndio maana wenzetu wa Israeli baada ya kuona kuna changamoto ya upatikanaji wa udongo, waliweza kulima kwa kutumia mifumo ambayo inaitwa hydroponic, yaani kilimo pasi udongo. Sisi tuliona kwamba tukilima vanila katika mashamba giza au katika mabanda giza, hiyo vanila itafanya vizuri sana. Baada ya kufanya utafiti mbalimbali kwa njia ya mtandao na kwa njia zingine mbalimbali, tuliona kwamba wanaofanikiwa zaidi kwa kilimo cha vanila ni wale ambao wanalima vanila kwa kutumia mashamba giza. Sisi pale Njombe tulikuta kunapatikana miti mingi sana, na mimi kama mkurugenzi wa kampuni nimekuwa mwanzilishi wa kilimo cha greenhouses kwa kutumia miti, yani kutumia rasilimali ambazo tunazo nchini ambazo sio chuma kuweza kujenga mashamba ya kisasa. Kwa hiyo nilikuta Njombe kuna miti mingi sana, lakini pia Njombe nilikuta kuna takamajani nyingi sana, na zao la vanila ili liweze kustawi vizuri sana linahitaji sehemu ambayo kuna takataka nyingi sana. Kwa maana vanila ni parasite. Vanila naifananisha na mvuta sigara ambaye anapenda sana kuvuta sigara lakini hapendi kununua sigara, yani wanaita anapenda kugongea. Kwamba zao la vanila lenyewe linakuwa na uwezo wa kunyonya mimea mingine au Linakuwa na uwezo wa kunyonya chakula kutoka kwenye mimea ambayo ilikuwa imeshakitengeneza. Kwa hiyo vanila ni parasite. Na pale Njombe ni katika miongoni mwa mikoa ambayo ina takataka nyingi sana, taka majani, ni mkoa wa Njombe. Kwa maana Njombe kuna kiwanda kinaitwa Taniwati. Hicho kiwanda kina produce magome ya miti tani na tani. Hayo magome yanakuwa yamesagwa. Hayo magome yanafaa sana kwa kilimo cha vanila, kwa maana mizizi ya vanila inakuwa too delicate, inakuwa laini sana kiasi kwamba haiwezi ikapita kwenye udongo kirahisi, bali inaweza kupita kwenye takataka ambazo zimesagwa sagwa ambao ni laini kama unavyoona coco peat au maganda ya nazi yaliyosagwa sagwa au mapumba ya miti. Kwa hiyo inakuwa rahisi sana kwa mizizi ya vanila kuweza kupenya. Ndio maana kampuni yetu na wataalamu wengi wameona kwamba vanila sehemu sahihi ya kupanda sio kwenye udongo, bali ni kwenye coco peat au kwenye takamajani au takamagome ambazo zinakuwa zimesagwa. Kama unavyoona kwa hapa Dar es Salaam, tumeenda katika maeneo mengi sana ya hasa kule Masaki, Mbezi na Kunduchi na maeneo mengine, tumekuta watu wamepanda mimea ambayo ni jamii ya vanila. Mimea hiyo inatoka katika ukoo wa kisayansi ambao unaitwa ukoo wa kisayansi ambao unaitwa orchid. Kwa hiyo vanila inatoka kwenye ukoo ambao unaitwa orchid, yani au family ambayo inaitwa orchid. Orchid ni mimea ambayo yenyewe huhitaji udongo ili uweze kutoa mizizi. Wenyewe waweza kuning'iniza hata hapa kwenye maiki ya TBC au maiki ya wherever na ikaanza kutoa mizizi. Ule muda inapokuwa ina shrink au inapoteza maji kwenye majani, inakuwa pia inatoa mizizi. Ile mizizi inakuwa inatafuta wapi kuna chakula. Mzizi unaweza ukaenda hata mita hata 3 hata mita 5 kama huo mmea umeuning'iniza juu sana. Kwa hiyo ili kusudi vanila iweze kustawi vizuri sana inahitaji takamagome na takamajani ambayo imesagwa. Lakini pia inahitaji kivuli. Wenzetu ambao sisi hatuwaigi, wenzetu ambao wako pale Nyakibimbili Bukoba, pale Rushaka Bukoba na maeneo mengine Misenyi na maeneo mengine ya Bukoba, wao wanalima vanila kwenye migomba. Yaani wanategemea kivuli ambacho kiko kwenye migomba kwa ajili ya kupanda vanila iweze kukulia hapo. Sisi tulifanya utafiti kwamba twende kimahesabu kwamba vanila inahitaji kivuli kiasi gani. Tulikuta kivuli kinachohitajika cha vanila ni 55% na mwanga ni 45%. Tukatafuta wapi kuna material ambazo zina 55% ya kivuli. Tulikwenda hapa hapa Tanzania, katika viwanda vya Tanzania tukakuta kuna materials ambazo zimekaguliwa na International Standard Organization ISO ambazo zinatengeneza kivuli cha 55%. Sisi tuliona ni jambo kubwa sana la kujivunia kwamba tumepata material hapa hapa nchini Tanzania ambazo zinafaa kufunika na tukapata kivuli cha 55%. Wamekuwa wakipata confusion kwa sababu wamekuwa hawazingatii maelezo ya kampuni. Kampuni yetu ni kwamba inatangaza kuwa itanunua vanila Kwa mwekezaji yule ambaye amefanya mkataba na kampuni. Aina ya kilimo chetu kinaitwa kilimo cha mkataba. Kama mwekezaji au mtu aliyelima zao hajalima au hajaingia mkataba na kampuni, huyo hapo kampuni haitahusika kwenye kununua. Kwa maana kwenye mifumo ya biashara au falsafa za biashara kuna kitu ambacho kinaitwa win-win situation. Ndio maana unaona dunia nzima kampuni ambayo inakuwa imemuuzia mtu mbegu, hiyo kampuni inaweza pia ikatumika kwa ajili ya kununua product za huyo mkulima aliyenunua mbegu. Waweza kuona AMCOS mbalimbali za hapa nchini kwetu au vyama mbalimbali vya ushirika vimekuwa vikiwapatia wakulima mbegu au pembejeo, na litani yake ni kwamba wale wakulima mazao yakiwa tayari, wale wakulima wanaiuzia hiyo AMCOS au hicho chama cha ushirika. Vivyo vivyo kwa kampuni ya Vanilla International Limited imekuwa na mfumo wa aina hiyo kwamba wewe ukiwa umeingia mkataba na kampuni na kampuni imekufanyia crop management system, imekutunzia yani yale mazao, ni kwamba hiyo kampuni yetu itaenda kununua yale mazao yakiwa tayari kwako. Lakini ukileta mazao ambayo kama kampuni haijahusika kwenye kuzalisha au kwenye kuingia mkataba na wewe, kampuni haitahusika na ununuzi wa hayo mazao. Wengi wamekuwa wakisikia fursa, wamekuwa wakichangamkia zile fursa, lakini bila kuwakonsati wale waliotangaza zile fursa au bila kupata details za kutosha. Ni kwamba kampuni yetu itanunua, natoa msisitizo, itanunua mazao ambayo ni vanilla, lakini pia itanunua malando kwa mwekezaji endapo amewekeza na kampuni ya Vanilla International Limited. Huo ndio msimamo wa kampuni na hautetereki, kwa sababu lazima tufanye mfumo ambao unaitwa win-win situation. Labda tu niseme kwa nini kampuni yetu iliamua kufanya mradi katika sehemu ya pamoja badala ya kwamba watu walime vanila Moshi, Bukoba, Kagera, Dar es Salaam, Morogoro, Iringa, Njombe, kila sehemu. Ni kwa sababu wengi waliolima vanila walipata changamoto kubwa sana ya kuibiwa. Kama unaweza kuingia mitandao mbalimbali utaona wengi wakilalamika kwamba hawataki kulima vanila kwa sababu inaibwa sana. Bukoba, Uganda, hiyo ni case study. Watu waliolima vanila mara nyingi huwa wanaibiwa, na waweza kuingia hata mtandaoni utakuta kuna baadhi ya picha ambazo zinaonyesha vanila, lakini pembeni unakuta mtu ameshika bunduki, lakini pia ameshika mkuki, kwa sababu mtu akiiba vanila ambazo ni grade 1, vanila ambayo ni top triple R, akiiba kilo 100, maanake ni kwamba ameiba gari aina V8 ambayo inauzwa labda kwa shilingi milioni 100. Kwa maana thamani ya vanila kilo 100 kwa soko la dunia ni zaidi ya shilingi milioni 1 fedha ya Kitanzania. Kwa hiyo kwa kulima kwa pamoja kampuni iliona kwamba haitahitaji kuwa na wakulima wengi, haitahitaji kuwa na walinzi wengi, haitahitaji kuwa na wataalamu wengi, haitahitaji kutumia gharama kubwa sana ya kutembelea wale wakulima au wale wawekezaji. Kwa hiyo hizo ni baadhi ya sababu za kuweza kulima katika sehemu ya pamoja. Lakini sababu kubwa zaidi ni kwamba mkifanya mradi katika sehemu ya pamoja inakuwa rahisi sana kupata soko la hayo mazao, kwa maana hakuna mnunuzi wa mazao ambaye angependa kuona kwamba Mtwara kuna korosho labda miche au kuna korosho kilo 400, zingine ziko Kigoma kilo 600, Zingine ziko Mtwara, zingine ziko Lindi, zingine ziko labda zimetapakaa nchi nzima. Inakuwa ni gharama sana kwa mnunuzi wa hayo mazao kuweza kutembelea wakulima wote na ikaweza kukusanya hayo mazao katika maeneo yote. Lakini pia kama haitoshi, kampuni ya Vanilla International Limited iliona kwamba wabeba maono wa kampuni wangependa pia kutembelea wawekezaji, na wawekezaji wakiwa 10,000 labda, na wakawa wamelima vanila katika nchi nzima, inaweza kuhitaji labda miaka hata 20 ili kuweza kuwatembelea wawekezaji wote. Lakini kwa kulima sehemu ya pamoja mahali ambapo panaitwa Vanilla Village, wabeba maono wa kampuni wanaweza wakatembelea hilo shamba kila siku au hata zaidi ya mara 5 kwa wiki. Hiyo inakuwa inasaidia kwamba kampuni inakuwa ni customer friendly, kwa hiyo inakuwa karibu sana na miradi ya wateja. Lakini pia wataalamu wa vanila wangependa kutembelea vanila angalau kila siku. Sasa katika mradi wetu wa Vanilla Village ambako pale Njombe, kilomita takribani 29 kutoka ofisini kwetu pale Njombe mjini, ofisi za Vanilla International Limited, wao wanaishi hapo hapo shambani. Kwa hiyo inakuwa sawa na kwamba ukiwa na mama mjamzito ukampeleka aenda kakae na daktari ambaye ni bingwa wa akina mama kipindi chote cha ujauzito. Kwa hiyo inakuwa rahisi kupata na possibility kubwa sana ya kupata mtoto azaliwe akiwa salama kuliko pale ambapo utakuwa na mama mjamzito nyumbani na siku ya kujifungua ndio siku ikawa anaenda pale hospitali. Kwa hiyo wataalamu wanaishi na vanila, na vanila kwa sababu inaitwa Labor Intensive Project. Tuliamua kwamba tuwe na wafanyakazi hapo hapo shambani na wataalamu hapo hapo shambani ili kusudi inapofikia kipindi cha uchavushaji, vijana ambao wanakuwa hapo shambani waweze kushikashika yale maua na kuweza kuchavusha. Kwa maana zao la vanila lenyewe halichavushwi kwa kutumia nyuki au upepo, yenyewe inachavushwa kwa kutumia mikono ya binadamu, ikitumiwa pia na sindano ambayo imekuwa sterilized au imesafishwa isiwe na wadudu wa aina yoyote. Nishukuru sana waandishi wa habari kwa kunipa.
Ni jambo la kufurahisha na kutia moyo kwamba mwaka huu 2021 Icon TV inatimiza miaka 5 tangu kuanzishwa. Na mimi Ado Shaibu nimesafiri na Icon TV kwenye safari yake yote katika miaka hii 5, kwanza nikiwa katibu mwenezi wa chama na baadaye nikiwa katibu mkuu wa chama. Nimeiona Icon TV ikizaliwa, nimeiona Icon TV ikianza kupiga mwendo, nimeiona Icon TV ikianza kukimbia kwa kasi, na mara zote nimekuwa nikiiombea dua ipae na kufika mbali zaidi, kwa sababu Icon TV imejipambanua kuwa chombo kimbilio la wote. Wanasiasa tunaitazama Icon TV kama chombo chetu sote bila kujali milengo yetu ya kisiasa, na mara nyingi Icon TV imekuwa kimbilio la makundi mbalimbali ya kijamii, watu wenye shida, watu waliodhulumiwa, watu waliokandamizwa, wote wameitazama Icon TV kama eneo la kukimbilia. Ni chombo ambacho kinagusa pande zote za nchi, kinagusa habari ya kila mtu bila kujali yupo chini, yupo kati ama yuko juu. Ama kwa hakika sote tunastahili kuiombea dua Icon TV 5 years anniversary. Tufurahi sote kwa sababu Icon TV ni ya kwetu sote.